Champions League kama siwaoni hivi, lakini nawaona hivi. Ni vitu ambavyo nilitegemea sana upande wa Simba na Yanga, hasa Simba Sport Club wangefanya vitu kama hivi. Kwangu mimi nimeistudy Simba msimu uliopita na msimu huu, definitely kuna vitu ni kama vile ningeona wangeviongeza, lakini kwa usajili huu ngoja tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kingeenda kuhappen. Lakini kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi, kuna vitu kama vinne hadi vitano hapa nilipenda kuviona wanangu wa Kariakoo pale Simba Yanga, kwa sababu mpo mashindano makubwa, kuna hivi vitu ningetegemea kuviona mnavifanya. Lakini kwa kuanza, nianze na upande wa Simba. Kuna vitu sivielewi, I don't know ni nini au management yao imekaaje. Kitu cha kwanza nilitegemea Simba wangesajili defensive midfielder mmoja mkali sana, engine, sio maarufu lakini awe na kaliba fulani kubwa sana. Kumbuke huyu ndo mtu ambaye ana link team hasa upande wa juu na chini, mwenye uwezo mzuri sana wa kukaba, lakini pia kwenye mipambano awe mzuri sana, uwezo wake mkubwa kusoma mchezo kitakuwa ni kitu cha msingi sana. Ligi ndo zimeanza, I don't know kitu gani ambacho mwalimu kakiplan training ground, lakini kwa kumtumia zaidi Kagoma na makosa mengi sana, link up yake imekuwa dhaifu mno, I don't know, nidhamu yake imekuwa chini sana, lakini nilitegemea changes zingefanyika hapo. Sio lazima awe na nyota tano, lakini mchezaji wa kawaida tu, lakini mwenye sifa ngumu zaidi. Lakini beki wa kati Ture, kuna namna sikuelewi, lakini Rushine nategemea wangemuongezea zaidi beki mmoja wa kati mzuri sana kwenye pace, yani awe na kasi, awe na nguvu, lakini pia uwezo wake mzuri wa kucheza aerial balls, uwezo mzuri wa kucheza mipira ya juu. Hichi ni kitu cha msingi sana ambacho nilitegemea kukiona Msimbazi pamoja na Jangwani wanakifanya, hadha ya majeraha, lakini pia kwa ile timu ambayo inataka kucheza mbele zaidi, huyu mchezaji atakuwa muhimu sana, msingi mkubwa zaidi. Leadership kitu cha msingi sana. Unajua timu inavyojengwa lazima ijengwe kwa misingi, yaani kuna msingi wa nyuma, kati, mbele kule kuna misingi. Lakini kitu cha tatu nitegemea wapate striker mmoja mkali kila, sio lazima awe maarufu, lakini awe na kaliba za vitu vifuatavyo: movement, pale ambapo anakuwa na mpira, lakini pia pressing wakati wa kukaba na finishing, awe na finishing hasa zaidi pale kwenye timu inapohitaji matokeo. Kumbuka tumeletewa huyu hapa Doumbia, I don't know, sijui, lakini wote mnaona, tumpe muda, pengine kuna vitu havijakaa sawa. Mashindano yanayokuja ni mengi sana, alafu then ni ya muhimu zaidi. Lakini kitu cha nne, cha tano, nitegemea Simba angepata winga mmoja mzuri sana kwenye acceleration and cut in. Hichi ni kitu cha msingi sana. Nimemwona Libasse Gueye, Oura namna anavyofanya, speed wako vizuri sana, acceleration, cutting yao bado hajawa clinical sana. 1v1 kuna muda wanazingua sana. Yani 1v1 ni wabovu mno, yani kiufupi ni wabovu sana kwenye 1v1. Ni mara chache sana kuwin 1v1, lakini pia uwezo wa kufunga, hii ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwa winga. Toka chini kwenda juu na mpira, movement yake, acceleration, kumiliki mpira, kupiga cross, madhara, namna gani anatengeneza madhara. Leo hii ikatokea Libasse kaumia, tayari imeisha hiyo. Sijui unaona, si lazima awe na nyota tano, sijui unaona, lakini leta kutengeneza msingi wa timu. Kuna kitu nitakwambia, lakini kitu cha sita na cha mwisho ni kumpata box to box midfielder mmoja mzuri sana. Ni aina ya wachezaji ambao hawapatikani sana Afrika, lakini wanapatikana endapo scouting ikiwa very intensive, very intensive, utampata link up mzuri sana. Alikuja Doumbia hapo, Mohamed Doumbia aliondoka. Alikuja Balla Conte kama defensive engine, kwa engine moja mashine sana, lakini I don't know mazingira alimkataa. Kwenye box to box nategemea mzuri sana kwenye uwezo mzima wa kuzunguka juu na chini, uwezo wa kukaba, kuwin zile second balls, lakini kitu cha msingi zaidi kusaidia kufunga. Viungo soka la Afrika kuscore limekuwa swala gumu sana. Unavyoenda kwenye international tournaments huko bro, it's another case. Huko ni kwingine kabisa, dunia nyingine kabisa, kwenye michuano ya CAF Champions League huko bro, timu nzima inahitajika katika acceleration nzima ya matokeo, sijui unaona.
Hii nimetoa mfano mzuri sana kwa timu kama Simba, si kwamba ndio ina makosa sana, hapana, lakini msingi wa timu unaundwa kwa kila eneo katika timu na kurudisha katika Liverpool, if I don't think so, Liverpool 2018 mpaka 22, Liverpool ambayo ilitengenezwa na msingi wa Alisson Becker, Virgil van Dijk, Fabinho, Sadio Mane, Salah na Firmino. Chini kuna mmoja mkali, katikati kuna mmoja mkali na juu kuna wakali. Sijui unaona, tafuta wachezaji ambao wana uwezo wa kulink team kutokana na hadha ambayo unayo. Simba kuna baadhi ya makosa yanaendelea, nitegemea dirisha hili kuna vitu vingefanyika, lakini Jangwani pia napo sipaelewi.